Katika mwaka 2022/23 hali ya maambukizi katika halmashauri ya wilaya Mtwara ni kama ifuatavyo. Halmashauri kupitia idara ya afya ilipanga kufanya upimaji wa watu kama ifuatavyo. Ilipanga kufanya upimaji wa watu 12,500. Hivyo zoezi hilo limefanikiwa mpaka kufikia 17,727. Walipima kwa mwaka 2022/23 ambapo wanaume walikuwa 5,433 ambayo ni asilimia 30.6 na wanawake walikuwa 12,294 ambayo ni asilimia 66.4. Ukilinganisha na mwaka 2021/22 ambapo jumla walipimwa 17,249 wakiwemo wanaume 5,931 ambayo ni sawasawa na asilimia 34.4 na wanawake 11,318 ambayo sawasawa na asilimia 65.6. Hivyo kwa mwaka huu, mwaka 2022/23, kiwango cha watu kujitokeza kupima kimeongezeka kwa asilimia 1.4 ambayo ni sawa na wateja wapatao 478 ukilinganisha na mwaka jana 2021/22. Wateja ambao wamekutwa na maambukizi kwa mwaka 2022/23 jumla ni 320 ambapo wanaume ni 118 sawa na asilimia 36.9 na wanawake 202 sawa na asilimia 63.1 ukilinganisha na mwaka 2021/22. Jumla ya maambukizi mapya yalikuwa 250 na kati hao wanaume walikuwa 101 sawa na asilimia 40.4.
Nasema Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo lako la Mtwara DC kumekuwa na utamaduni ambao kidogo lazima tuanze kuukemea. Utamaduni wa watoto wadogo kushiriki kwenye shughuli za vigodoro muda wa usiku. Sasa huu utamaduni tunaweza tukaona kwa nini maambukizi yanaongezeka, kumbe changamoto zingine hatarishi ni pamoja na hizo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikumbushe tu saa hizi watu wanaogopa zaidi mimba na wanasahau habari ya HIV. Kwa hiyo hamasa kubwa kwa jamii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanahamasishana watu wajikinge na mimba, wanasahau kuna maambukizi ya HIV. Kwa hiyo nikuombe pia, pamoja na mambo mengine, basi utumie nafasi hii kuiasa hii hadhira juu ya changamoto hizi ambazo tunaona ni mambo ya kawaida, lakini kimsingi yanaweza yakahatarisha jamii yetu na kuongeza maambukizi.
Maeneo yetu yote ambayo tunatoa elimu, tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa sekta ya ustawi wa jamii kuendelea kuhamasisha kupinga unyanyapaa na ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto na makundi maalum. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo asasi mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwenye halmashauri yetu. Sisi kama halmashauri tutaendelea kutoa ushirikiano kwao, kutoa mazingira rafiki kwao na kuchangia pale ambapo sisi tunatakiwa kushirikiana nao ili waweze kusaidiana nasi katika kutoa elimu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutoa elimu pamoja ya namna ya kujikinga, lakini pia kutoa elimu kwa wale ambao wamebainika kuwa na maambukizi hayo.
Kuthamini jitihada zao katika kuleta mafanikio na mabadiliko ya taifa. Nchi yetu pia inatambua umuhimu wa mchango wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika shughuli za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hivyo mwaka huu Halmashauri ya Wilaya ya Mtwara inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kauli mbiu ikiwa ni mwaka huu ni jamii iongoze katika kutokomeza ukimwi. Ujumbe huu ni kuimarisha ushirikishwaji na wa jamii kupitia asasi za kiraia katika kuongezea mwitikio wa ukimwi na kuhakikisha huduma za VVU na ukimwi zinafanyika Makundi mbalimbali kwenye jamii. Tutambue kuwa familia na jamii kwa ujumla ni taasisi ya kwanza ambayo inaweza kuleta mapinduzi ya mapambano ya maambukizi mapya ya ukimwi kwa kuanza kutoa maadili chanya kwenye familia na jamii kwa ujumla. Ndugu viongozi, tunapokutana hapa leo, lengo kubwa ni kukumbushana na kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowahusu watu waishio na virusi vya ukimwi.